Karibu kwenye News Drop, mimi ni Crispin Kakwaya. Tunaanzia nchini Tanzania leo ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli amekabidhiwa ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali mwaka 2018-2019 na ripoti ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa mwaka 2018-2019 Machi 26 jijini Dodoma. Katika hafla hiyo, Rais Magufuli amemteua kaimu mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia Jenerali John Mbungo kuwa mkurugenzi mkuu kutokana na kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya katika taasisi hiyo. Katika ripoti hiyo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere imebaini mambo mbalimbali ikiwemo malipo ya jeshi la polisi kiasi cha shilingi milioni 100.13 kwa watumishi 11 ambao wamefariki, kufukuzwa na kustaafu. Aidha, amesema kuna taasisi 5 za serikali zimefanya manunuzi ya shilingi bilioni 5.2 bila kuwepo nyaraka za mkataba. Katika hafla hiyo pia Rais Magufuli amesema vikao vya madiwani havijazuiliwa kutokana na mlipuko wa corona na kwamba uchaguzi mkuu wa 2020 utafanyika kama ilivyopangwa. Bado tukiwa nchini Tanzania, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema kuna ongezeko la mgonjwa mmoja na kufikia wagonjwa 13 hapa nchini na kusema ni mmoja tu kati yao ndio ambaye hakusafiri kwenda nje ya nchi. Kati ya wagonjwa 13, wagonjwa 8 ni wa Tanzania na 5 wa kigeni. Arusha wapo wagonjwa 2, Dar es Salaam wagonjwa 8, Zanzibar 2, Kagera 1. Waziri amesema mgonjwa wa kwanza ameshapona virusi vya COVID-19 na ataruhusiwa kurudi uraiani na kuiomba jamii isimnyanyapae, kumdhalilisha wala kumtukana. Bado uko nasi kwenye News Drop, mimi ni Crispin Kakwaya. Na sasa ni huko nchini Spain ambako Wizara ya Afya nchini Spain imesema idadi ya vifo vinavyotokana na maambukizi ya virusi vya corona imefikia 4089 na hii ni baada ya watu 655 kufariki dunia ndani ya saa 24 zilizopita. Aidha, walioambukizwa wameongezeka hadi kufikia 56,188 na imeripotiwa watu 1068 wamepona ndani ya saa 24 na kuruhusiwa kutoka hospitalini. Jiji la Madrid ndio limeathirika zaidi na mlipuko wa corona likiwa na maambukizi 17,166 na vifo 2090 ambavyo ni sawa na asilimia 51 ya vifo vyote nchini Spain. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa News Drop ya Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya.